Biblia inasema kwamba mpaka mbingu ya tatu alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Maana yake kwamba kama hii ndio mbingu ya tatu, mbingu ya tatu, maana yake kuna mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja nirudie tena hii point ili iweze kudaka sawa sawa. Inasema hivi, Biblia inasema hivi, mtu huyo Kristo alinyakuliwa. Nitakupitisha kwenye mistari baadaye utaelewa kwamba mtu huyo ni nani. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Kama hii ndio mbingu ya tatu, maana yake kwamba kuna mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu. Maana nakwambia kwamba kibiblia hakuna mbingu tatu, bali kuna mbingu kibiblia kuna mbingu tatu, samahani. Kibiblia kuna mbingu tatu, hakuna mbingu saba. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwenye somo hili tutajifunza mbingu zote tatu na majukumu yake ya kila mbingu kibiblia. Sitokufundisha kidini, sitokufundisha kizehebu, sitokufundisha kisayansi. Nitakufundisha kibiblia. Tutajifunza hatua kwa hatua. Na nitakupa mistari ya Biblia hatua kwa hatua. Na naomba na wewe kwamba umuombe Mungu akufunulie zaidi, akuchukue kwenye kiwango kingine, upate kufahamu jambo hili na kuliweka kwenye matendo kila siku, kwa sababu tunapokuwa tunaishi katika maisha ya kimwili, mbingu zinatuhusu zilizokuwepo juu yetu na nchi pia inatuhusu. Lazima tufahamu kanuni zilizowekwa kibiblia ili tuweze kumshinda yule mshindani wetu. Tusipoweza kufahamu, tutapigwa chenga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hilo ndo jambo la tatu ambalo lilikuwa katika moyo wangu. Sasa nataka tuingie kwenye hili jambo la tatu kwa undani zaidi. Sasa jambo la tatu kama nilivyosema kwamba kibiblia kuna mbingu tatu. Naomba sasa nianze kutumia ubao. Kibiblia kuna mbingu tatu. Kibiblia, naamini umeshaandika haya maneno. Kibiblia kuna mbingu tatu. Hakuna mbingu saba. Na mimi naomba nipate nafasi ya kuweza kukufundisha kwa kutumia maandishi ili uweze kupata jambo hili, kwa sababu si jambo jepesi. Ni jambo ambalo shetani analipiga vita kila siku ili wanadamu tusiweze kulifahamu. Sababu tusipolifahamu yeye anapata ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So kaa katika mkao wa kuweza kujifunza juu ya jambo hili. Sasa nasema hivi, tukianza kuzihesabu kwa kusema kwamba mbingu tatu, mbingu tatu kibiblia. Mbingu tatu. Hizi ni njia ambazo Mungu amenipa kufundisha. Kwa hiyo sikushangaze sana. Mbingu tatu kibiblia. Sasa nitatumia mabox na nitakupa pia na mistari na majina ya hizo mbingu. Kwa hiyo kuna hii, alafu pia kuna box lingine hapa la tatu. Okay, box la pili, alafu pia kuna box lingine ambalo liko hapa. Alafu pia kuna boksi lingine, japo leo sitokufundisha hilo, sikupewa hiyo agenda kuweza kuifundisha, lakini nataka tu kwa ajili ya wewe uweze kupata ufahamu. Alafu pia manake hapo, alafu kuna boksi lingine ambalo liko hapa. Okay? Alafu pia kuna boksi lingine ambalo liko hapa chini. Sasa naomba nianze kuandika. Kwa hiyo kuna maboksi kama sita hivi. Okay? Hii maana yake nasema kwamba ndio mbingu ya kwanza au mbingu ya tatu. Mbingu ya tatu ambayo hii mbingu ya tatu takwambia mbingu ya tatu manake ndio ile tulikuwa tumeiona tulisoma kwenye Wakorinto sura ya 12 mstari sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Hii mbingu ya tatu kibiblia inaitwa mbinguni, ambapo kwenye point, kwenye jambo la kwanza nilikwambia mbinguni ndio makao makuu ya Mungu. Manake ndipo ninapoikuta serikali ya Mungu. Okay? Hiyo ndo mbinguni. Kwa hiyo mbingu ya tatu inaitwa mbinguni. Alafu ukishuka hapa chini kuna mbingu ya pili. Kwa hiyo hii inaitwa mbingu ya pili kibiblia. Kwa mbingu ya pili. Kwa mbingu ya pili inaitwaje? Kibiblia inaitwa mbingu. Inaitwa mbingu. Na hii mbingu ya kwanza, hii mbinguni tunaipata kwenye kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 12. Mstari wa 7 mpaka wa 12.
Sawa? Alafu hii mbingu tunaipata kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Alafu hapa tunapokuja hapa kuna mbingu ya hii inaitwa mbingu ya kwanza. Kwa mbingu ya kwanza ambayo sisi tunaiona. Kwa hii ni mbingu ya kwanza. Kwa ngoja labda niandike kwa maneno. Hii ni mbingu ya pili. Au labda kwa namba. Hii ndio mbingu ya kwanza. Hii ndio inaitwa mbingu ya ngapi? Mbingu ya tatu. Kwa hii ni mbingu ya tatu ambayo ndio hii hapa. Alafu tukija hapa chini kwa mbingu ya tatu inaitwaje? Inaitwa anga la mbingu kibiblia. Anga la mbingu. Sema anga la mbingu. Okay? Alafu ukishuka hapa, hapa ndo kuna nchi. Ndiko mahali ambapo tulipo sisi. Okay, kwa hiyo hii inaitwa nini? Nchi, sio mbingu. Kwa nchi manake kwamba ndo tunasema kwamba ambapo halafu hapa upande huu kuna bahari. Kwa hii inaitwa kwamba bahari au hii inaitwa nchi kavu, na hapa ni sehemu ambapo kuna makusanyiko ya nini? Ya maji. Alafu hapa chini ndo kuna nini? Kuzimu. Hili jedwali ni muhimu sana. Kuzimu. Sasa inategemea. Sasa hii kwenye anga la mbingu naipata wapi? Kwenye Biblia inapatikana kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8. Okay, nitakusomea hiyo mistari usijali. Na wewe unaweza ukaanza kusoma. Sasa inategemea unazihesabu au unazitazama mbingu kuanzia wapi. Kwa hiyo hii maana yake ndio tunasema kwamba hii ndio nchi kavu. Kwa nchi kavu maana yake inapatikana hapa. Inapatikana kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 9 na kuendelea. Lakini pia hapa kuna bahari. Kwa maana yake kwamba hivyo hivyo kwenye kitabu cha Mwanzo hii ni bahari na makusanyiko ya maji. Kwa utaona pia kwamba kwenye Mwanzo 9, kwenye Mwanzo 1:9 kuendelea mpaka 11 ndo hili jambo au ndo uumbaji wa Mungu ulivyotendeka. Na huku kuna kuzimu ambapo tutakuja kuzungumzia baadaye. Sasa msisitizo wa somo langu la leo uko kwenye majedwali au maboksi ya matatu, 1, 2, 3. Sasa naomba nikufundishe kitu kimoja. Kama utazitazama mbingu kuanzia hapa nchi kavu tulipo sisi, yani hapa duniani, ukienda juu, ile mbingu unayoiona hapo juu inaitwa Kibiblia anga la mbingu, inapatikana kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8, ambayo inaitwa nini? Mbingu ya kwanza. Ukienda pia juu huko juu juu kabisa, wanaita out of the space, tunakuta nini? Mbingu ya pili ambayo inaitwa nini? Mbingu. Kuna majukumu yake, kuna sababu, kusudi la Mungu kuumba anga la mbingu, kuna kusudi la Mungu la kuumba mbingu. Tutajifunza katika somo hili. Na wewe jisikie unavyotakiwa kuweza kuomba. Alafu ukienda tena juu ya mbingu, maana kuna mpaka. Ukiona tu maana kuna mpaka. Ukienda juu ya mbingu kuna eneo linaloitwa mbinguni, ambapo nilikwambia ndo nini? Makao makuu ya Mungu wetu katika Yesu Kristo. Tunaposoma kwenye Biblia kwamba manake Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Manake ameketi mkono wa kuume wapi? Hapa mbinguni, kwenye eneo hili. Eneo ambalo liko katika ulimwengu wa roho, lakini muhimu. Hii ndio inaitwa mbingu ya tatu. Hiyo umehesabu kuanzia wapi? Kuanzia chini. Kwa hapo nimezungumzia kwamba ukihesabu kuanzia chini tunapopaona kwenda juu. Sawa? Ukihesabu kuanzia juu kuja chini, maana yake mbinguni ndio kulipoumbwa kwanza. Hiyo ndo mbingu ya tatu kibibilia. Inaitwa mbingu ya tatu. Alafu mbingu ni mbingu ya pili kibibilia. Maana yake ndipo sehemu ya pili ilipokuja kuumbwa. Alafu na ya tatu maana yake kwa sababu ndio maana imeumbwa katika Mwanzo 1:1. Alafu ya tatu ni anga la mbingu ambayo ndio ya tatu kuweza kuumbwa, lakini ndio mbingu ya kwanza tukihesabu kuanzia chini kwenda juu, au kimahesabu ya kibibilia. Kwa sababu anasema hivi, mtu mmoja sikujua kwamba Paulo anasema sijui kama alikuwa katika hali ya mwili au katika roho sijui, lakini ninachojua kwamba mtu huyu alitwaliwa juu sana mpaka mbingu ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naamini hilo jambo limeweza kukusaidia kidogo, limekupa msingi. Sasa naomba tuende na katika, labda ukitaka katika lugha ya Kiingereza inatofautisha sana haya maneno, kwamba unapokuja kwenye eneo la, kwa mfano katika mbingu, mbingu kwa Kiingereza mbingu inaitwa heavens. Heavens plural. Heavens. Alafu mbinguni, hii mbinguni kwa Kiingereza inaitwa heaven. Heaven. Heaven singular, sio plural. Heavens. Kuna S hapa ni plural. Heaven hakuna S. Alafu hii kwa Kiingereza, baadhi ya tafsiri za Kiingereza kwa mfano katika Amplified Bible kwamba hii inaitwa kwamba Firmament of heaven. Hii anga la mbingu inaitwa the firmament au firmament of what? Of heaven. Firmament heaven. Hii inaitwa firmament, anga la mbingu inaitwa kwa Kiingereza firmament of what? Firmament heaven. Firmament what? Heaven. Na kwenye tafsiri zingine, kwa mfano kwenye Holy Bible ambayo ni New International Versions, wanatafsiri hii kama nini? Heavens, ni plural, not singular. Kwa hiyo hii ndio singular. Mbinguni ndio kuko, manake ndio kuna mbingu moja tu. Firmament of heavens. Kwenye baadhi ya tafsiri pia wanatumia kama sky, kwa mfano the Holy Bible New International Version. Unaona siri hiyo? Ndio maana nakwambia kwamba nilipoanza kujifunza chini la wingu wa Roho Mtakatifu nilishangaa sana, sikujua siri hii na sikuwahi kuifuatilia na naisoma Biblia. Maana kuanzia leo baada ya kusikia neno hili, utakapoona neno mbinguni kwenye Biblia, masikio yako yasimame ili kwamba sikiliza, kuna kitu Mungu anakisema hapo ambacho ni cha kipekee. Utakapoona neno mbingu, unaelewa sasa, maana yake hiki ni kitu fulani, ni eneo muhimu sana kwenye ulimwengu wa roho. Unapoona neno anga la mbingu, kwa mfano jua na mwezi limewekwa katika anga la mbingu. Soma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 10. Maana kwamba jua na mwezi na nyota zilivyoumbwa ziliwekwa katika anga la mbingu ili kutawala mchana na usiku. Havikuwekwa hapa, havikuwekwa hapa. Sasa shetani anaelewa, kwa sababu shetani alikuwa yuko huku mbinguni akafukuzwa. Yuko sehemu fulani ambapo nitakuachia homework baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asante sana Roho Mtakatifu kwa siri hii kubwa. Okay, kwa hiyo tumeshaanza kuona kwamba jinsi gani unavyoweza kutazama na nimeshaanza kushirikisha. Angalia na rudia somo hili kadri unavyoweza kurudia mara kwa mara ili uweze kupata kile Mungu alichokuwa amekusudia. Kwa maana yake kibibilia Mungu ameumba ngazi tatu za mbingu kwa ajili ya makusudi yake mwenyewe. Ngazi ya kwanza inaitwa mbingu au heaven. Tunaipata wapi? Ufunuo Yohana sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Naomba tukasome pamoja. Ufunuo wa Yohana, kitabu cha Ufunuo wa Yohana kwenye Agano Jipya, kitabu cha mwisho, sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 12. Jambo hili linaweza likawa jipya sana sana sana. Sishangai ukisema kwamba ni jambo jipya, sana mpya ilikuwa jambo jipya. Hebu naomba tutafakari pale tuweze kuona hii mbinguni. Mbinguni kama mbinguni iko wapi na kuna kitu gani kinachotokea huko? Tutapata kimojawapo ambacho huwa najiuliza sana maswali mengi kama watu ambao wanamtumikia Mungu. Biblia inasema hivi kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 7 inasema kulikuwa na vita mbinguni. Kulikuwa na vita mbinguni. Pigia mstari neno mbinguni. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Kwa kulikuwa na vita mbinguni. Nani na nani? Kulikuwepo na Mikaeli ambaye ndo amri jeshi Mikaeli, Mikaeli na nini? Na malaika watakatifu. Okay, kwa hili ndo manake ndo kundi la kwanza. Kwa zilipigwa vita na nani? Na shetani. Takaposoma hapo. Shetani naye shetani alikuwa na malaika zake. Sawa, alikuwa na malaika zake. Kwa shetani ndo malaika kiongozi au ibilisi. Kwa yeye ndo kiongozi. Wakati huku upande wa Mungu manake kwamba ni Mikaeli ndo kiongozi. Kwa kulikuwa na vita hapo. Sasa angalia kitu kilichotokea, Biblia inachosema wapi? Mbinguni. Hata kama tungekwepo tusingeweza kuona, sababu yuko katika ulimwengu wa roho. Okay? Haya, angalia sasa anachosema pale kwenye mstari wa 8. Nao hawakushinda. Nani huyo? Joka. Joka yule joka yule joka pamoja na malaika zake hawakufanyaje? Hawakushinda. Wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Vita vilipigwa, Mikaeli na malaika zake walipigana kwa ajili ya Mungu, ambao na malaika wanaokuwa wanatulinda na kutuongoza na sisi, ambao huyu ni amri jeshi mkuu wa malaika za Mungu. Kwa vita vilipigwa, vilivyopigwa shetani na malaika zake walishindwa. Kwa hiyo wakafukuzwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na alipofukuzwa mbinguni, maana yake angalia sasa. Anasema kama mstari wa 9, yule joka, Ufunuo 12 mstari wa 9, yule joka katupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa kilichotokea sasa ni kitu gani? Maana yake kwamba Mikaeli, amri jeshi mkubwa wa jeshi la Mungu, na malaika zake pamoja na shetani ambaye alikuwa malaika ambao kitabu cha Ezekiel kinamuita kerubi na malaika zake, kwa sababu takuja tu kufundisha kama manake nini kilichosababisha shetani mpaka akafukuzwa au akaasi.
Manake takuja tukufundisha, sitaki kuingia ndani kidogo hapo, lakini ninachotaka kuambia kwamba shetani alikuwa ni mmoja wa malaika wa Mungu. Amen. Alafu sasa baada ya kuwa malaika wa Mungu akataka kujitukuza, kujifananisha na Mungu. Manake Mikaeli na malaika wengine manake wana nafasi yao, lakini hawana nafasi inayofanana na ya Mungu. Sasa shetani kwa sababu ya vitu Mungu alivyomwekea akaanza kujitukuza na kujifanya kuwa Mungu. Akaanza kuvuta washabiki wake ambao pia ndo wanaitwa malaika wa ufalme wa giza. Kwa hiyo vikapigwa hivyo vita kwenye eneo gani? Mbinguni, kwenye mbingu ya tatu. Baada ya kupigwa hivyo vita, Mikaeli na malaika watakatifu wakamshinda shetani na malaika zake, wakafukuzwa huko mbinguni. Manake kabla ya kufukuzwa, shetani na malaika walikuwa na nafasi huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ni siri ya ajabu sana. Sasa baada hapo wakafukuzwa wapi? Wakafukuzwa. Walipofukuzwa huku hapakuwa na mahali pao tena mbinguni. Kwa ndio maana kwamba shetani na malaika hana nafasi mbinguni. Kwa hiyo yeye ni mtembezi na Mungu na hawezi kuingia mbinguni pasipo kuruhusiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa unaona kitu ambacho hasa, angalia mstari wa 10. Nikasikia sauti kuu mbinguni. Wapi? Mbinguni. Ikisema, sasa kumekuwa na wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, naye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Kwa hiyo shetani pia ana nafasi ya kutushtaki mbele za Mungu mchana na usiku, lakini si kwenye nafasi ya mbinguni kwamba yuko naye mbinguni, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hasa angalia pia mstari wa 11. Na wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Tutamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Okay, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu. Shangilieni enyi mbingu, sio mbinguni, shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu kwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Nini nilichokuwa natafuta kwenye hii mistari ambayo imebeba mambo mazito sana? Jambo la kwanza ni kwamba nilikuwa nakuonyesha manake mbingu ya tatu kibiblia inaitwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio pointi ambayo nilikuwa nataka uweze kuipata, na pia pointi nilikuwa nataka upate kwamba shetani na malaika zake pia walikuwa wako mbinguni na walikuwa na nafasi kabisa ya kukaa na kuishi huko. Mikaeli na malaika zake pia wana nafasi huko mbinguni. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu pia wana nafasi yao huko mbinguni. Na makerubi na maserafi, makerubi na maserafi pamoja na wenye uhai wanne na wazee 24 tunawasoma wako kwenye eneo hili la mbinguni wakimwabudu Mungu usiku na mchana na kumpa utukufu mwana kondoo wa Mungu, wakiimba kwamba wastahili wewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio pointi ambayo nilikuwa nataka uweze kuipata, naamini umeweza kuipata. Hasa kusudi sasa twende katika pointi nyingine, tuko kwenye pointi hiyo, kwenye jambo hilo hilo la tatu, la kwamba kuna mbingu tatu. Kibiblia kuna mbingu tatu, hakuna mbingu saba. Hasa twende kusudi la kwanza la mbinguni. Nini kusudi la Mungu kujiumbia mazingira yanaitwa mbinguni? Kusudi la kwanza, andika kusudi la kwanza, mbinguni ni makao makuu ya Mungu na malaika zake. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 12 mstari wa 7 mpaka wa 12, pamoja na Wafalme sura ya 8 mstari wa 30, ambayo ni mistari ambayo nimeanza kusomea hatua kwa hatua. Na nikakwambia kwamba chukua picha kubwa na uende katika picha kubwa ya mtazamo namna gani. Nimekwambia kwamba kusudi mojawapo la mbinguni ni eneo ambalo Mungu ameweza kujiumbia kwa ajili ya kufanya makao yake makuu. Kwa hiyo mbinguni ni makao makuu ya Mungu wetu katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nimekwambia kwamba ukitaka kuelewa au jinsi gani ya kuweza kukumbuka kwamba mbinguni kuna kusudi gani la Mungu kuweza kuumba mbinguni, maana yake unachotakiwa kukamata, kwa sababu leo nimepewa kazi ya kuweza na nimepewa jukumu la kufundisha mbinguni uweze kuelewa vizuri na kuweza kutumia vizuri kimamlaka ya kifalme. Kwa maana yake jukumu moja hapa ambalo tunataka kwamba ambalo mbinguni au jukumu moja au kusudi moja hapa ambalo Mungu limfanya Mungu aweze kuumba mbinguni ni ili yawe makao yake makuu. Ameamua kukaa huko. Na sasa kilichokuwepo mbinguni huku hakuna mchana wala usiku, kusoma kitabu cha Ufunuo sura 21 na 22. Hakuna mchana wala usiku, ni mwanakondoo ndiye ambaye taa wa mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndicho ambacho kilichokuwepo katika nini? Katika mbinguni. Kwa mbinguni ni makao makuu ya Mungu, na huko hakuna swala la kufungwa kwa muda, hakuna muda. Hakuna kwamba ile Mhubiri 3:1-11 haiko huku. Huku kuna umilele. Sawa sawa na kitabu cha Ufunuo kwa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8.
Kwamba sasa mimi ni Alfa, Yesu alikuwa anazungumza mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Manake yeye ni Alfa na Omega, yeye ndo mwanzo na yeye ndo mwisho. Hakuna kwenye umilele, hakuna kufungwa kwa muda. Huku duniani, huku kwenye mbingu na nchi ndio kuna swala la muda na mambo mengi yamefungwa kwenye muda. Ndio maana unatakiwa kufanya kusudi la Mungu katika muda ambao Mungu ameweza kukupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hilo ndio jambo mojawapo, kusudi mojawapo ambalo unatakiwa kulifahamu. Na picha ndio hii, nikakwambia kwamba picha unayotakiwa kuishika ni kwamba iwe ni nchi, nchi ina miji mingi, lakini kwamba kwa sababu za kiutawala wa kiserikali na kimajukumu, maana yake kwamba mji mkuu unakuwepo ni mmoja ambao ndio makao makuu ya nchi. Inawezekana pia ikawa kwamba kuna lingine labda makao makuu ya nchi kibiashara, kama kwa mfano kwa Tanzania, Dar es Salaam ni makao makuu ya kibiashara, maana ni mji mkuu wa kibiashara, lakini Dodoma ni mji mkuu wa kiserikali. Kuna maamuzi yanatakiwa afanyike Dodoma. Maana ndio maana hata siku hizi unaweza tukaona kwamba uapishaji wa viongozi wengi inaweza kufanyika Ikulu ya Dar es Salaam au Ikulu ya Dodoma, na serikali ndio iko kule na balozi zake ndio ziko kule. Maanake kwamba pia na utendaji wote na nguvu kubwa na nguvu kubwa, au kwamba serikali inatawala nchi nzima kutoka kwenye makao makuu. Ndivyo alivyo jinsi ambavyo Mungu alivyo. Maanake Mungu huku yuko pamoja na malaika zake watakatifu. Hakuna mwanadamu huko kwa kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yuko Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na wanatawala huku, wanatawala hizi mbingu zote kote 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 kote. Sasa maana yake kwamba Yesu alipokufa, maana yake alienda kuzimu akamnyang'anya ufunguo na akampa malaika alipofika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hilo ndio jambo la kusudi la kwanza la mbingu. Mbinguni ni makao makuu ya Mungu na malaika zake. Unaweza kusahau maneno tunayosema, lakini hilo jambo ulikumbuke. Na mimi namuomba Mungu aweze kukumbusha. Kwa hiyo kwamba kwa mfano makao makuu nimekwambia ya Uingereza ni London. Kwa hiyo kwenye makao makuu ya nchi kuna utofauti. Ukienda pia kwenye wilaya kuna makao makuu ya wilaya ambapo ndo kuna ofisi ya mkuu wa wilaya. Ndipo nakuta labda kwamba ndo manake tunasema kwamba ndo kuna makao makuu ya jeshi la polisi kwenye wilaya. Kwa hiyo ni mgawanyo wa kiutawala ambapo kwamba pale kuna kitu kinachosimikwa. Na ndio maana kama watu wa Mungu natakiwa tufahamu, kwa sababu kama endapo tusipofahamu, wenzetu wa kambi pinzani wanayawahi maeneo hayo na wanatutawala, japokuwa kwamba tuna Mungu lakini tunatawaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuende kwenye kusudi la pili. Hilo ni kusudi la kwanza. Okay? Haya, sasa ngoja nikupe mifano michache kwenye hilo jambo, kwenye hilo kusudi la kwanza la Mungu kuumba mbinguni. Mfano wa kwanza ni kwamba nimesema kwamba mbinguni ni makao makuu ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mfano wa kwanza naipata wapi? Mathayo sura ya 6 mstari wa 9. Mathayo sura ya 9 mstari wa sura ya 6 mstari wa 9. Alafu pia wakati huo ufungua au jiandae kufungua Luka 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kwa msomaji wa Biblia ameshajua hiyo mistari inasemaje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ila pia kwa yeye ambao kwamba uko kwenye safari ya kujifunza Biblia usijisikie vibaya. Mungu wetu ni mzuri tu, atakufikisha na hiyo mistari utaweza kuikumbuka. Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 inasema hivi: basi ninyi salini hivi. Huyu Yesu anazungumza na sisi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Unaona hiyo point? Mfano wa kwanza wa mbinguni, kwamba manake nataka kueleza kwamba mfano wa kwanza au maanake kwamba uthibitisho wa kwanza wa kwamba mbinguni ni makao ya Mungu ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Manake kwamba kinachosema basi, Baba yetu uliye mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni. Manake kwamba Yesu wetu uliye mbinguni, Roho wetu Mtakatifu uliye mbinguni. Hiyo ndio point, ndio maana yake. Baba yetu, kama huyu ni baba, manake baba yetu yuko huku mbinguni, manake sisi watoto wake tuko huku kwenye nchi kavu, kwenye nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu uliye mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni. Maana kwamba ni kama unazungumza kwa mfano kwamba serikali yetu uliye Dodoma, serikali yetu uliye Dodoma, serikali yetu uliye Yerusalemu, serikali yetu uliye London, serikali yetu uliye Cape Town, serikali yetu uliye Harare, serikali yetu ulio Nairobi. Hiyo ndo pointi ya msingi. Hiyo ndo jambo ambalo Yesu anang'ang'ana hapa tuweze kulipata kwenye sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni. Sio baba yetu uliye kwenye mbingu, sio baba yetu uliye kwenye anga la mbingu. Huku unaweza ukaja pia, lakini hatuna guarantee. Guarantee kwamba tunajua kabisa wewe mbinguni ndio makao yako makuu.
Umeweza kupanua ukaja huku ukaja huku, lakini asili yako na tabia yako na makusudi yako makuu yako mbinguni. Serikali yako iko mbinguni, malaika zako wako mbinguni, msaada wetu uko mbinguni, utajiri wako uko mbinguni. Kama umeleta huku umeamua. Kwa hiyo tunapotaja kwamba Baba yetu uliye mbinguni, uliye mbinguni, uliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hasa angalia pia kitu ambacho kilichokuwa kimewekwa katika mbingu. Ukiendelea hapo kusoma utaendelea kusema sasa mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Unaona tena neno la mbinguni? Mapenzi yako hapa ndo kwenye dunia. Hili jedwali la ngapi? Jedwali la 4. Hapa nakasema mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako Mungu Baba, mapenzi yako Yesu, mapenzi yako Roho Mtakatifu yatimizwe hapa duniani, yatimizwe hapa kwenye nchi kavu, yatimizwe hapa kwenye bahari, yatimizwe hapa kwenye anga la mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hiyo sala ya toba ambayo iko. Kuna ajenda 8 ambazo unaweza ukakaa nazo au ukaziomba katika sala ya Bwana. Kuna kitu kikubwa sana ambacho kimejificha. Lakini mimi ninachotafuta ni kwamba pointi yangu ni kwamba kukuthibitishia kwamba mbinguni ni makao ya makuu ya Mungu, ambayo tukijifunza kuomba, tukijifunza kufunga kwa kumtazama Mungu aliye mbinguni, ambapo anapatikana kwa sisi huku duniani 24 hours, 24/7 tunasema labda kwa lugha ya mjini. Manake tukienda na picha hiyo, shetani hatopata kitu huku duniani. Hatotushinda kabisa. Tukienda na big picture, tukienda na picha namna hiyo, manake kwamba kuna ushindi mkubwa ambao utakaopata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hilo ndo huo ndo mfano wa kwanza. Lakini pia ukienda kwenye Luka sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4, unaona pale. Ukisoma Biblia, ukisoma Injili ya Luka Mtakatifu, Injili ya Mathayo Mtakatifu, Injili ya Marko Mtakatifu, Injili ya Yohana Mtakatifu, utakachojifunza, mimi kitu kimoja hapo nilichokuwa nimejifunza kwamba Yesu alikuwa na tabia ya kuwa na maombi ya faragha, maombi binafsi, fellowship ya yeye na Mungu. Ndio maana kwamba hakuna kitendo cha kujitetea kwamba sijaenda kanisani, sijafanya fellowship. Huwezi ukajitetea hivyo kwa sababu Mungu hakufungwa na jengo linaloitwa kanisa. Unaweza ukafanya fellowship mwenyewe, unaweza ukaungana na wenzako ukafanya fellowship, na fellowship ambaye Mungu anaitaka au shirika ambao Mungu anautaka, namba 1 ni wa yeye na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utasoma hiyo na kuachia hiyo kama homework. Lakini kilichotokea kwamba baada tu ya Yesu kuweza kuomba, ngoja nikupeleke pale nikueleze jambo moja hapo ambalo ni muhimu sana, ambalo Yesu anataka hapa tuweze kupata. Luka Mtakatifu sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Angalia, tusome. Some. Fanya Bible study pale. Ikawa alipokuwa mahali fulani pasiri, faragha, akiomba, alipokwisha kumaliza kuomba, mmoja katika wanafunzi wake, mimi na wewe, nikamwambia, Bwana, utufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Manake kwa sisi sasa hivi nasema, Bwana Yesu, tufundishe sisi kusali kama wewe ulivyowafundisha wanafunzi wako. Yesu aliposikia hilo swali na aliposikia hilo ombi la huyu mwanafunzi, alijibu kwa haraka, kwa spidi, kwa sababu alielewa kwamba na alikuwa anasubiria swali hilo kweli. Angalia sasa alichosema. Manake Yesu huyu, mstari wa pili, akamwambia, msalipo semeni. Kwa tuseme hivi, Baba yetu uliye mbinguni, kwenye mabano, Baba yetu uliye mbinguni. Angalia hicho kitu. Anasema hivi, sasa jina lako litakaswe. Jina lako lililo mbinguni huko litakaswe kote huko. Litakaswe. Alafu sasa ufalme wako uje, ufalme wako ambao uko mbinguni, makao yake makuu yako mbinguni, uje ututawale huko. Sasa angalia picha kitu alichokuja kusema. Sasa ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hasa wewe fikiria kwamba huwa nasemaga tu haraka, nasema kimazoea, lakini kuna kitu ambacho Mungu pale anataka tupate. Utupe siku kwa siku riziki yetu. Mstari wa 4, tusamehe dhambi zetu kama kwa kuwa sisi nasi tunawasamehe kila tumuiaye, na usitie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mfano wa kwanza au uthibitisho wa kwanza kwamba mbinguni makao makuu ya Mungu nimekupa Mathayo 6:9 mstari wa 9 na 10, alafu na pia Luka sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hiyo ni kusudi la kwanza, nimekupa na mfano wake. Twende kwenye kusudi la pili. Kusudi la pili La Mungu kuumba eneo linaloitwa mbinguni, kujiumbia eneo linaloitwa mbinguni, ni ili kuweza kuweka au kwamba Mungu alipokuwa anaumba eneo, alipokuwa anajiumbia mbinguni, aliweka malango na mlango wa kuingilia na kutokea. Kwa hiyo nirudie point. Wakati Mungu anaumba, kusudi la pili. Kusudi la pili la mbinguni ni kwamba kuna malango na mlango wa kuingilia na kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, kusudi la pili la Mungu kujiumbia eneo linaloitwa mbinguni ni kwamba aweke malango na mlango wa kuingilia na kutokea mbinguni, wa kuingilia mbinguni na wa kutokea, wa kutoka mbinguni kwenda kwingineko huko. Kwa hapa kuna malango na kuna mlango wa kuingilia mbinguni, labda kutoka kwenye nchi huko, nchi kavu kaenda mbinguni, kuna mlango au malango unaweza ukaingia kwenye ulimwengu wa roho au kwenye ulimwengu wa mwili, kadri Mungu atakavyokuwa anakusudia. Lakini pia ukiwa huko mbinguni ukikorofisha kama Ibilisi na shetani, ambayo ile joka manake joka na malaika zake walivyokorofisha, manake mlango huo huo uliokuwa umewaingiza manake umetumika kwa ajili ya kuweza kuwatoa. Na taona pia kitu kikubwa. Hii siri tunaiona kwenye Zaburi 100, Zaburi ya 100 mstari wa 4 na Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza. Ufunuo wa Yohana mtakatifu, Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza. Sasa naomba tafakari ili tuweze kuona pale mifano. Nikueleze pale alafu tuanze kuona mfano mmoja hapo na mfano wa pili kwenye kusudi na mfano wa tatu na mfano wa nne, alafu tuweze kuona kitu Mungu anachofanya. Zaburi ya 104, pointi yangu kwamba mbinguni kuna malango au mlango wa kuingilia mbinguni na wa kutokea mbinguni. Zaburi 100 Zaburi ya 100 au ya 100 mstari wa 4. Nataka kwanza kuonyesha, kuthibitisha hili jambo kibiblia, sababu Biblia ndio msingi. Biblia inasema hivi, huyu ni Daudi anaandika, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Neno linaendelea, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Amen. Sasa mimi natafuta kipengele cha A kwenye Zaburi ya 100 mstari wa 4a. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Ana maana gani hapa? Anachomaanisha ni hivi. Sisi tuko hapa kwenye nchi kavu, au wengine kama wanasafiri baharini, maana tuko kwenye nchi kavu na baharini. Kitu anachoteleza kwenye Zaburi 104, kwenye Zaburi 100 mstari wa 4a ni kwamba tukiwa hapa kwenye nchi kavu au tukiwa hapa baharini, right? Tukiwa hapa kwenye maeneo haya, tunaweza tukaingia kwenye malango ya mbinguni kwa ulimwengu, katika ulimwengu wa roho kwa njia ya kumshukuru Mungu. Hiyo ndio pointi ambayo nataka tupate. Ngoja nirudie tena. Biblia inasema hivi, Zaburi ya 100 mstari wa 4a inasema hivi: ingieni malangoni mwake kwa kushukuru au kwa shukrani. Nasema hivi, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Manake mimi na wewe ambao tuko nchi kavu na baharini, tunaweza tukaenda mbinguni, tukaingia mbinguni kwa njia mojawapo ya kufanyaje? Ya kumshukuru Mungu. Kwa napomshukuru Mungu kwamba Mungu, ninakushukuru siku ya leo kwa sababu umenipa uzima. Manake ile ni tiketi ya kuingia mbinguni. Mlango unafunguka kule na unasikia Mungu kwamba anasema okay, sawa, nimesikia OLENJOLAI. Unataka nikufanyie nini? Mungu, naomba basi ufanikishe mipango yako yote ambayo ulikuwa umekusudia na nifanye kusudi lako. Sema okay, nitafanya. Tayari hapo nimeshaingia kwenye ulimwengu wa roho, kwenye mlango wa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nataka nikuonyeshe malango. Okay, kabla sijaanza kukupa mifano. Okay, nataka kuonyesha malango. Hasa malango ipo kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza. Kuna jambo la msingi sana pale nalotaka uone, kwa sababu ni sura ya kumwabudu Mungu. Jinsi gani ya kuweza kumwabudu Mungu. Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza. Baada ya hayo naliona, natazama mlango ukafunguka mbinguni. Hicho ndio kipengele ninachokitafuta. Kiendelea pale anasema, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo.
Maana kipengele ninatafuta ni kipengele cha B pale. Baada ya hayo, huyu ni Yohana anaandika, naliona natazama, mlango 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 ukafunguka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mbinguni kuna mlango na kuna malango. Sasa maana yake huyu alikuwa yuko katika kisiwa cha Patmo alipokuwa anaandika kitabu cha Ufunuo, na ghafla akapata ufunuo kwamba akawa yuko kwenye kisiwa cha Patmo, maana yake yuko kwenye nchi, lakini aliweza kuwa katika ulimwengu wa roho, na katika ulimwengu wa roho ghafla aliona mlango wa mbinguni ukifunguka. Ukisoma kitabu cha Ezekiel pia sura ya kwanza na ya pili utashangaa sana, kwa sababu Ezekiel alikuwa yuko huko duniani, lakini ghafla macho yake yaliweza kufunguka akaona mbinguni. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 6 pia, maana kwamba utaona Isaya anapoandika kwamba alipoona Mungu amezungukwa na makerubi. Maana yake kilichotokea kwamba alikuwa yuko kwenye nchi ghafla, lakini ghafla macho yake akafunguka akaona mlango wa mbinguni ukiwa umefunguka, na akaona vitu vya mbinguni vilivyokuwa jinsi gani vilivyokuwa vimekaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana kuna mlango na kuna malango. Na kama endapo tusipoweza kujifunza, hakuna shortcut ya kuweza kuingia huko kuingia mbinguni pasipo. Iwe tuko huko katika ulimwengu huu, hakuna namna ya kuingia pasipo kupitia kwenye mlango au malango. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kaangana hapo na shetani anaifahamu kweli siri hii. Na anakasirika kweli kweli kwa sababu nakufundisha hizi siri sasa hivi. Endelea tu kukasirika kwa sababu Yesu ameshamshughulikia pale msalabani na kazi ilishamalizika. Kwa hiyo ndio pointi ya msingi ambayo unataka uone. Hasa manake mfano wa kwanza ambao nimekupa ni wa Zaburi 104 mstari wa A, ambapo kwamba naona kwamba namna mojawapo ya sisi kuingia kwenye malango ya mbinguni manake ni kwa kumshukuru Mungu. Kuna njia mbalimbali ya kumshukuru Mungu, lakini pia nataka kueleza hivi, kuna namna au kuna kumshukuru Mungu kwa imani na kumshukuru Mungu kimazoea. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nirudie. Kibiblia kuna kumshukuru Mungu kiimani. Imani maana yake ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hiyo inasema hiyo ni Waebrania 11 mstari wa kwanza. Lakini pia ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17 inasema hivi, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maana yake kumshukuru Mungu kiimani kwamba maana yake utamshukuru Mungu ikiwa tayari umesikia neno la Kristo ambalo linakupa imani na msukumo wa kumshukuru Mungu kwa kile kitu alichokuwa amekufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumshukuru Mungu kimazoea nini? Kwamba ile tunafuata mkumbo, hauna neno lolote, hauna uthibitisho wote, hauna taraja. Mungu unapomshukuru kuna kitu naye anapata na kuna kitu naye anataka kuachilia kwako. Hebu fikiria ule mfano, fikiria tu ule mfano ambao labda manake mzee Yesu aliyoweza kufanya pale baada ya kusikia matendo makuu ambayo Mungu ameweza kuwafanyia wana wa Israeli, alivyoweza kumshughulikia Farao, alivyoweza kuwa wazaliwa wa kwanza wa nchi ya Misri, alivyoachilia mapigo yale yote 10 na pigo la 11 kwa wazaliwa wa kwanza wa wanyama pamoja na wanadamu, alafu akapasua bahari ya Shamu, akazamisha majeshi yote na magari yote ya Farao. Lakini Musa pamoja na wana wa Israeli wote hawakupata nafasi ya kumtolea Mungu sadaka ya shukrani, ya kumwambia kwamba Mungu asante. Wamepata nafasi ya kuweza kumwimbia kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 16 pale sura ya 15, wamemwimbia Mungu wimbo wa kumshukuru na kumwelezea matendo yake, lakini hawakuona haja, hawakusikia neno la Kristo likakaa likaingia ndani ya Musa, Haruni, Yoshua pamoja na wenzake na wana wa Israeli wote waliokuwepo pale, na kina Bezaleli na kina Oholiabu wote pamoja na wana wa Haruni wote, hawakuweza kupata neno la Kristo liliwapa imani ya kumshukuru Mungu. Lakini ghafla Yesu akasikia matendo ya Mungu, ni kuona Mungu mwingine, lakini akasema no, nimesikia hili neno la Kristo na ninajua sasa kwamba hakuna Mungu mkuu kama Mungu huyu. Kwa hiyo mimi Yethro ninaenda kwangu, ninaenda kutafuta sadaka nzuri ya kuteketezwa na sadaka amani, nimtolee huyu Mungu ambaye ni Mungu amenifanyia matendo makuu shemeji yangu Musa na wana wa Israeli. Amemshukuru Mungu kwa matendo makuu alikuwa amefanyia watu wengine, lakini alipata kitu kwa sababu ghafla aliweza kutoa tu ile shukrani ya kwake. Kesho yake asubuhi Mungu akampa hekima. Mungu akaanza kumuonyesha matatizo ambayo Musa anaipitia kwenye huduma yake ya ualimu. Ameweza ni mtu ambaye ameoa na watoto, ana watoto. Musa alikuwa ni mwamuzi, Musa alikuwa ni mwalimu wa kufundisha sheria na amri za Mungu, lakini ghafla akatumia muda mwingi na watu akamzunguka kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa yule akapata hekima, maana yake kwamba alivyoanza kumshukuru Mungu kwa imani, ghafla Mungu Kuona sehemu, nimepata sehemu ya kuachilia hekima ambayo itamsaidia mtumishi wangu Musa kwenye msimu huu mpya wa kihuduma ambayo ameingia, akinitumikia sasa akiwa ana familia na watoto wawili. Manake lazima agawanye muda, agawanye muda wa kukaa na watu, agawanye muda wa kukaa na familia, na agawanye muda wa kukaa watoto. Si kama kipindi kile ambapo alipokuwa anamtumikia Mungu akiwa hajaoa, akiwa hana watoto. Kwa hiyo msimu mpya uliweza kuingia, lakini sadaka ya shukrani, maana yake kwamba Yesu alipoachilia sadaka ya shukrani, sadaka ya shukrani kwa matendo makuu ambayo anawafanyia wana wa Israeli, Mungu kule alipata nafasi ya kuingia kwenye malango ya mbinguni. Alipoingia kwenye malango ya mbinguni, ghafla Mungu akasema, ya, nimeweza kupokea sadaka yako, nimepata sasa nafasi ya kuachilia kitu, kwa sababu nimeshukuriwa kwa niliyoyafanya katika msimu ule ambao umeshapita. Sasa na mimi na mpango na huyu mtu nataka kufanya naye kazi kwa ubora na katika kiwango cha juu zaidi katika msimu huu mpya ambao nafanya. Kwa hiyo ni njia moja ya kumshukuru Mungu kwa imani. Kwa hiyo maana yake nimekupa mfano. Ndio nakwambia kumshukuru Mungu kimazoea, unamshukuru Mungu lakini hupati kitu. Bwana Yesu asifiwe. Oh, Yesu nisaidie niweze kusogea hapa mbele. Lakini pia tunaona jambo gani? Kwamba wakati mwingine tukiwa katika maombi, huyu jamaa huyu ndugu alikuwa katika maombi. Kitabu cha Ufunuo pale wa Yohana. Hebu angalia pale Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 au tuanzie mstari wa 8 pale mpaka wa 11 au mpaka wa 10. Sikiliza kitu anachosema. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyoko na aliyekuwako na atakaye kuja, Mwenyezi. Mimi Yohana, Yohana anaandika, ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme wa subira wa Yesu Kristo. Na alikuwa katika kisiwa kiitwacho cha Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika roho, nalikuwa katika roho, msisitizo, nalikuwa katika roho, nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, uyapeleke kwa makanisa, kwa hayo makanisa saba: Efeso, Smirna na Pergamo na Tiatira na Sardia na Filadelfia na Laodikia. Alikuwa katika roho, alikuwa huku, alikuwa katika kisiwa cha Patmo. Maana yake alikuwa kwenye eneo ambalo hata pia naye hapo upo na mimi nipo. Maana yake alikuwepo kwenye eneo mojawapo katika ulimwengu huu au katika ulimwengu ambao tunaokuwa tunaishi. Lakini ghafla kwenye ulimwengu wa roho, angalia anachotuambia kwamba kwenye Ufunuo wa Yohana sura 4 mstari wa kwanza. Sasa naliona, naliona, naliona. Sasa baada ya hayo, manake baada ya kupewa maelekezo pale na hizo barua zote za makanisa, sasa baada ya hayo naliona, naliona, natazama mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Inamaanisha nini? Kwamba pia tutakapokuwa katika ulimwengu wa roho tukiomba au tukijifunza jambo lolote la kimungu au tukifanya kitu chochote kwa kazi ya Mungu, manake pia kuna nafasi ambayo tunaweza tukamwomba Mungu akatupa mlango wa mbinguni ufunguke, na kuna maelekezo ambayo Mungu anataka kuyaachilia kwetu kwa ajili ya kuweza kutunufaisha na kuweza kuifanya kazi yake katika ubora ambao alikuwa amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Okay, huo ni mfano wa nilikuwa nakueleza kidogo kwamba kwa undani kuhusiana na kusudi la pili la mbingu kwamba kuna malango na mlango. Kwa tujifunze, pointi yangu ni kwamba mimi na wewe tujifunze mara kwa mara kuweza kuitumia mlango huu na malango haya ya mbinguni kuweza kuingia kwa mbinguni kwa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikupe mfano wa tatu. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 11. Kuna kitu pale muhimu sana ambacho natamani kuweza kukufundisha ili uweze kujengeka katika moyo wako. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 11. Kwa msomaji wa Biblia anajua hiyo mistari inasemaje. Ni jinsi gani Yesu alivyoweza kuondoka huku duniani kuelekea mbinguni. Kinaomba nikusomee, usije ukasema kwamba huyu ndugu anatusomea Biblia yake. Matendo ya Mitume mstari wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 11. Biblia inasema hivi. Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, kina nani? Mitume, wanafunzi 12, akainuliwa wingu, akainuliwa wingu likampokea kutoka machoni pao. Nani huyu? Yesu. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, sema mbinguni, sema mbinguni. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe, Mstari wa 11, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Sio mkitazama kwenye anga la mbingu, mkitazama mbinguni. Manake walikuwa wako kwenye nchi kavu. Kumbuka huko hakuonekana, lakini ghafla macho ya ulimwengu wa roho yalifunguka kwamba wanatazama mbinguni. Sasa hebu twende, tumalizie alafu nikueleze hapo kidogo. Okay, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni, kwenda juu mbinguni. Okay? Atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Anamaanisha kitu gani? Yesu alifanyika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Alifanyika mwili maana yake kwamba Mariamu akabeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa. Alipozaliwa akabatizwa. Baada ya kubatizwa mbingu zilipasuka na Mungu akaanza kusema. Akapitia kwenye maisha ya kawaida kabisa huku akiwa na miaka 30 akaanza kazi ya Mungu, akafanya miaka 3.5 akamaliza kazi. Akataka kugoma kupita msalabani, Mungu akamwambia hakuna njia nyingine ya kuweza kurudi huko mbinguni. Maana yake Yesu alitoka mbinguni na kuna mlango aliyokuwa ametokea akaja huku kwenye nchi kavu akafanyika mwili. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee ili kila mwaminie asipotee. Kwa hiyo akapitia mlango huu wa mbinguni akaja kwenye nchi kavu. Sasa baada ya Yesu kufufuka, Biblia inatuambia pale kwenye Matendo ya Mitume kwamba manake sura ya kwanza inatuambia kwamba manake kwamba aliweza kuwatokea, kwa kusema mstari wa 3, Matendo ya Mitume 1:3, wale aliowadhihirisha nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni. Hebu sema ufalme wa mbinguni. Sema tena ufalme wa mbinguni. Sema tena ufalme wa Mungu. Kuyanena ufalme wa Mungu au ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake uongozi wa mbinguni. Kwa kitu gani hapa ninachokuwa nakiona kwamba baada ya Yesu kufufuka na kuliacha kaburi tupu. Bwana Yesu asifiwe. Manake baada ya kufufuka aliweza kuwatokea mitume 12 kwa siku 40. Hakuweza kujidhihirisha kwa watu wengine ambao hawakuwa wanafunzi wake. Na ndio maana usipate shida kwamba ukisikia watu wakisema kwamba Yesu hajafufuka. Usoma tu Biblia yako utaelewa kwamba hiyo point imetoka. Sasa maana yake kinachokuja kutokea kwamba baada ya kukutana na wanafunzi wake akawaaga, akaenda nao mpaka kwenye mlima wa Mzeituni pale. Alipoenda akanyanyua mikono yake akaanza kuwabariki. Unaona? Alafu Biblia inasema hivi kwamba baada hapo, mstari wa 9, Matendo ya Mitume 1:9, akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama akainuliwa wingu likampokea kutoka machoni pao. Maana kwamba Yesu alikuwa yuko katika nchi kavu, alitoka huku mbinguni, akapitia kwenye mlango wa mbinguni kwa kuruhusiwa na Mungu, akaja kwenye nchi kavu, akafanyika mwili, akatawala na kuongoza na kutufundisha kwenye nchi kavu pamoja na bahari, na akiwa na mamlaka yote na kufundisha kila siri, akitumia mbinu na mamlaka ya mbinguni na utawala wa kimbinguni kutawala katika nchi kuu na bahari, akitufundisha kwamba na sisi pia tunaweza tukafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kilichokuja kutokea kwamba baada ya kumaliza kazi akafa, sababu ndo mpango ili maandiko yapate kwenda kutimia. Baada ya kufa siku ya tatu akafufuka. Baada ya kufufuka hakuruhusiwa kwenda mbinguni, manake mpaka awatokee wale mitume 12 aliowaandaa kuwa viongozi wa kubadilisha dunia nzima kwa siku 40, ili ajidhihirishe kwamba yeye yuko hai. Sasa baada hapo, manake alivyomaliza kazi siku ile ambayo aliweza kupaa, manake kwamba alitoka kwenye nchi kavu, ghafla wingu likampokea. Wingu lilivyoweza kupokea, manake akafika mbinguni. Aliingia mbinguni kwa mlango gani? Kuna mlango ambayo ameingilia mbinguni. Huu mlango hawezi kuingia mtu yoyote, hawezi kuingia kiumbe chochote pasipo kufunguliwa na Mungu mwenyewe. Sasa angalia kitu kinachotokea. Sasa wakati wanafunzi wakiwa na kiu, kwa sababu kumbuka wanafunzi hapo wote walikuwa na huzuni ya kwamba manake Yesu ameondoka wakati ndio huduma imekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama naye pia kama unakuwa unahamishwa kikazi mahali fulani kuelekea wakati ndio kazi imeshaanza kuchangamka, ghafla unahamishwa, unakasirika, unasusa, unaweza ukamwacha hata Mungu wako, ukazani shetani, kumbe hukujua kwamba manake wakati mwingine kipindi ambacho unachoona kama mavuno yameshamiri ndicho kipindi ambacho tunatakiwa kwenda kufanya kazi ya Mungu sehemu nyingine.
Hasa angalia mstari wa 10 hapa. Napenda sana hicho alichokisema. Walipokuwa wakitazama macho mbinguni. Manake ghafla kumbe tunaweza tukakaa hapa kwenye nchi kavu, macho yetu yakafika mbinguni, kama vile Yohana, kama vile hawa mitume 12. Manake Yohana alianza kufanya mazoezi akiwa huko. Hasa kilichotokea kwamba ghafla mbinguni kukawa na haja kwamba hao watu wana kiu ya kutaka kuelewa hili ni jambo gani linalotokea. Kwa sababu manake Biblia inasema kwenye ukisoma kwenye Luka 24:45, 44:45 kwamba Yesu alipofufuka aliwaambia wanafunzi wake habari zilizomhusu kuanzia Zaburi, manabii pamoja na nini? Pamoja na Torati. Lakini pia akawafunulia akili zao apate kuelewa na maandiko kwamba jamani, msikasirike, msilie, msihuzunike. Haya yote niliandikiwa kuweza kuyapitia. Hasa wakati wana kiu, wakati hawa watu wana kiu ya kutaka kujua kwamba nini kinachoendelea, huyu mtu kaenda wapi, kapotelea wapi. Tukirudi huku kwenye nchi ya Yerusalemu, Wayahudi, tukianza kuhubiri habari zake, tutaulizwa huyu Yesu naye mhubiri yuko wapi? Amefufuka, yuko wapi? Hatumuoni. Kwa hiyo walitaka kupata imani. Maana yake walivyoanza kuonyesha kiu yao ya imani, Mungu akasema hapana, hapana, ngoja nitume watu wawili ambao ni malaika ili wasimame karibu nao, wenye nguo nyeupe. Ni malaika. Maana hawa ni malaika wawili walitumwa kuweza kuwapa ujumbe na kuwapa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walikuja na Roho Mtakatifu wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Sio kwenye mbingu, sio anga la mbingu, mkitazama mbinguni. Maana yake ndio cha nikwambia kwamba kumbe inawezekana kutazama mbinguni. Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Maanake Yesu ameondoka kutoka nchi kavu na baharini akarudi mbinguni. Na Yesu atarudi tena kupitia kwenye mlango wa mbinguni kuja kulichukua kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Swali langu ambalo ninalo, ambalo pia na mimi wanajiuliza, je, atakaporudi atanichukua au atakuacha? Mfano wa nne. Mfano wa nne. Kwa mfano wa nne, kama nilivyokuwa nimefundisha, manake kwamba kuna mlango wa kutokea, kuna mlango wa kutokea. Manake huko mbinguni kazi au jukumu mojawapo la huo mlango ni kwa ajili ya kutokea. Kwa nilikueleza mlango ambao Yesu ameweza kuingilia na mlango ambao atakatokea mbinguni kuja kulichukua kanisa. Nataka pia nikuongezee mfano kwenye huo mlango wa kutokea. Turudi pale kwenye Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 na wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari wa 7, mstari wa Ufunuo 12 mstari wa 7 mpaka wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 12, Biblia inasema hivi, kwa nataka kuonyesha mlango huo au jukumu la huo mlango katika kuruhusu kitu kutokea. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 7 inasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana, na yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kwamba Shetani au Ibilisi alikuwa yuko hapa pamoja na malaika zake. Alivyokorofisha tu, alivyoasi, kwa sababu Biblia inasema kwamba aliasi, maana kwamba ni muasi. Alipoasi tu akataka kujifananisha sawa na Mungu. Mungu akasema huko hauruhusiwi, huko hakunaga miungu miwili, huko kuna Mungu mmoja, ni mimi tu peke yangu. Wewe unataka kuwa Mungu wa pili, haiwezekani. Kwa vita vikapigwa, ule mlango ukafunguliwa, shetani akatupwa. Na huku tena mahali pao hapapo tena, pamefutika. Kwa akatupwa hapo, akatupwa huko chini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni kuonyesha kwamba mbinguni ile jukumu la huo mlango pia inaruhusu vitu ambavyo vya kutoka mbinguni vitoke. Kwa kuruhusiwa na Mungu vitoke kwa kudumu, manake kwamba milele, au vitoke kwa kutoka kuja kufanya kazi ya Mungu na kuweza kurudi. Kama malaika kwa mfano, wanatoka huko mbinguni, wanakuja kwenye nchi kavu, wanafanya kazi ya Mungu, wanarudi. Na ukisoma pia kwamba maana kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 11 mpaka 20 mpaka 15 au mpaka 22, unaona kwamba pale Yakobo alipokuwa anaenda kuoa kwa ndugu yake Labani, alipokuwa anaenda kumuoa Raheli pamoja na Lea, kilichotokea kwamba alipolala aliona kwamba manake mbingu zilifunguka, na maana kwamba kuna ngazi ambayo imesimama kwenye nchi kavu kuelekea mbinguni, na malaika wa Mungu akipanda na kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Ni siri za ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hilo ndo ambalo kwamba ndo jukumu ambalo nilikuwa nakupa. Lakini pia mfano wa nne, mbinguni kuna madirisha. Yaani malizie na pointi mbili hapa niweze kumalizia tuweze kuomba na kuweza kufanya kile ambacho Mungu anasema. Mbinguni kuna madirisha. Na haya madirisha Yako yana makusudi makubwa mawili ambayo nimeyaona. Yako makusudi mengi, lakini Mungu amenipa nafasi ya kueleza makusudi mawili. Makusudi mojawapo la madirisha haya ni kupitisha mvua kama hasira ya Mungu kuja kuangamiza ulimwengu na vitu vyote, isipokuwa yule ambaye amepata neema. Mfano, Mwanzo sura ya 7 mstari wa 11 na wa 12, tunaona madirisha ya mbinguni. Kumbuka nafundisha ngazi ya kwanza ya uumbaji wa Mungu wa mazingira ambayo inaitwa mbingu. Mbingu ya kwanza ndio nilikuwa nimepewa kufundisha leo. Hakikisha unajiunga nami katika semina ya pili nitakapoenda kufundisha juu ya mbingu na katika anga na jambo na nitakaposoma pia anga la mbingu, na baadaye tutakuja kwenye mazingira ambayo tunayo. Ni mambo ya msingi sana tuweze kuyafahamu. Mwanzo sura ya 7, Mwanzo sura ya 7 mstari wa 11 na wa 12, Biblia inasema hivi: mvua ikanyesha juu ya nchi. Okay, mstari wa 11 anasema hivi, Mwanzo 7:11, katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi, siku ile chemchemi zote na vilindi vikuu zilibubujika kwa nguvu, madirisha ya mbinguni yakafunguka. Point tunaitafuta pale ni kipengele kile cha mwisho. Madirisha ya mbinguni yakafunguka. Kitu ambacho hakipo hakiwezi kufunguka. Maana yake kwamba mbinguni kama nilivyosema kuna madirisha. Na haya madirisha jukumu mojawapo ni kuruhusu mvua kama sehemu ya hasira ya Bwana au hasira ya Mungu katika kuadhibu wanadamu. Kwa unaweza tukaona katika pointi ya namna hiyo. Lakini pia kwamba mbinguni kuna madirisha yenye makusudi. Kwa haya ni aina fulani ya madirisha ambayo yenye makusudi kwa ajili ya kuweza kuruhusu mvua. Maana mvua pia kuna mvua zinazotoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Asikia na afahamu. Okay, pia jambo lingine ambalo lipo kwamba mbinguni kuna madirisha yenye makusudi ya kupitisha. Okay, hiyo nimeshakueleza hiyo pointi. Mbinguni kuna madirisha yenye makusudi ya kupitisha baraka nyingi za Mungu ambayo tunaweza kuyafungua na kuyaruhusu yapitishe baraka za Mungu zije kwenye maisha yetu tukiwa hapa duniani kwa njia ya zaka. Ngoja nirudie pointi hii. Mbinguni kuna madirisha, mbinguni makao makuu ya Mungu, kuna madirisha yenye makusudi ya kupitisha baraka nyingi za Mungu ambaye tunaweza kuyafungua na kuyaruhusu yapitishe baraka za Mungu zije kwenye maisha yetu tukiwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hilo jambo nalipata kwenye kitabu cha Malaki, kitabu cha Nabii Malaki sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 12, lakini mimi nitasoma tu michache. Malaki sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 12, ila mimi nitasoma tu wa 10 pale. Neno la Mungu nasema hivi: leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo. Kwa jambo la kwanza, leteni zaka kamili ghalani mwangu, agizo la Mungu na mahesabu kamili, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Hilo ni jambo la pili. Alafu angalia sasa, kama endapo chakula kisha kuwepo katika nyumba yangu, nijaribu kwa njia hiyo. Nijaribu kwa njia hiyo. Maanake ameturuhusu tumjaribu Mungu kwa kumtolea zaka kamili. Kwa njia hiyo, asema Bwana. Asema Bwana wa majeshi. Tujue kama hata tujue kama, angalia sana anachosema. Tujue kwamba asema tumjaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huku manake, kwa mfano kama shetani akikusumbua au wachawi akikusumbua, unaweza kumuomba tu kama Mungu, naomba ufungue madirisha yako hao watu wanyeshe mvua kama ile kipindi kile cha gharika la Nuhu kwenye ulimwengu wa roho. Na pia inaposema maana yake kwamba anapotuambia kwamba maana yake tumtolee Mungu zaka kamili, kiwepo chakula cha kutosha ndani ya nyumba yake, tumjaribu Mungu. Jambo la tatu, kumbuka kuna mambo matano hapa ya msingi. Jambo la kwanza, tumtolee Mungu zaka iliyo kamili, wala sio nusu, wala sio robo, wala sio robo tatu, wala sio karibia na labda asilimia 99, zaka kamili 100%. Alafu ikiwepo kwa kusudi la kiwepo chakula nyumbani mwake, alafu tumjaribu Mungu kwa kumtolea zaka iliyo kamili. Alafu tuone kama Mungu ambaye makao yake makuu ni mbinguni hatotufungulia madirisha Madirisha ya mbinguni na kutumwagia baraka hata isiwepo na mahali pa kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua huwa mara nyingi sana tunamuomba Mungu atubariki, eh? Nibariki Bwana, nibariki. Tunaimba sana na tunamuomba Mungu kwamba atubariki. Lakini kinachosikitisha mbinguni ni kwamba hatujui hizo baraka Mungu ameziwekea utaratibu gani. Lakini mojawapo ndio hiyo ya kuweza kuachilia fungu la kumi au zaka iliyo kamili. Usipeleke zaka yako iliyo kamili kimya kimya. Peleka ukitarajia kwamba Mungu atafanya kitu. Na moja ya kitu atakachokifanya, atafungua madirisha yake ya mbinguni na kumwaga baraka, kutumwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kuweza kutosha. Baraka tafsiri yake ni maana yake ni baraka, maana yake ni kwamba ni nguvu inayokuwezesha kufanikiwa. Baraka sio fedha, baraka sio magari, baraka sio nyumba. Baraka ni nguvu ya Mungu ambayo inakuwa juu yako kwa ajili ya kuweza kufanikisha kwenye jambo unalofanya kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni nguvu. Kwa baraka ni kwa maana yake Mungu anaachilia. Kwa mfano kwenye fungu la kumi, Mungu hakupi hela. Anachokupa anakupa mawazo. Kwa sababu maana yake kwamba ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, sura ya 14, Mwanzo 14 mstari wa 18 mpaka 21, ndipo mfalme Melkizedeki ambao ni Yesu alikuja kupokea sadaka ya Ibrahim baada ya kwenda kumwokoa Lutu pamoja na ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pointi ya msingi ni kwamba kumbuka kwamba kila sadaka ina majukumu yake. Lakini moja jukumu ambalo sadaka au zaka yako kamili ikifika kwenye kiti cha enzi cha Mungu mbinguni, mimi nakwambia kabisa lazima Mungu atafungua madirisha na atakumwagia baraka ambazo hutokuwa na mahali ya kuweza kuzitunza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo ndio pointi ambayo nilikuwa nataka niweze kuipata, ambayo ni muhimu, ambayo kwamba itakuwa kwamba maana yake angalau nimeshajenga msingi kwenye eneo la mbinguni. Kwa maana yake kumbuka kabisa, unapoanza kumtolea Mungu, nenda kwa imani, nenda katika picha na kwamba Mungu, napoachilia sadaka hii, fungua madirisha yako ya mbinguni, nimwagie zile baraka zako za agano jipya. Zile baraka za Ibrahim, zile baraka za Isaka, zile baraka za Yakobo, zile baraka ulizosema kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 22 mpaka 27, ulizosema kwa maana yake Bwana akubariki na akupa amani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoja nisome hiyo baraka. Nisome hiyo baraka. Ngoja nisome hapa baraka moja hapa ambayo tunaipata kama endapo ni madirisha mbinguni yakifunguka baada ya kutoa zaka kamili. Fungua kitabu cha Hesabu. Na kuna wimbo ambao umeweza kuimbwa na ule mtunzi wa huo wimbo aliweza kupata ufunuo kutoka kwenye hizi baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na huenda hata naye pia huo unazikiri hizi baraka lakini huzijui kwenye Biblia zinatoka wapi. Labda ukiwa katika ibada kanisani kwako unakiri hizi baraka au unazipokea hizi baraka mchungaji akiwa anaziachilia, lakini hujui zimeandikwa kwenye Biblia. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na maarifa ambayo naikuwa naikosa ni neno la Mungu. Ni kitabu cha Hesabu, namalizia, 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 napiga sasa finali, namalizia ili tuweze kwenda katika hatua nyingine ambayo ya msingi. Namalizia somo, namalizia somo, namalizia. Biblia inasema iko kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 22 mpaka 27 inasema hivi: Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe, uwaambie hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia kwamba Bwana, baraka hizo ya kwanza, Bwana akubarikie. Alafu ya pili, Bwana na kukulinda. Bwana akubarikie na kukulinda. Hayo ndio maombi yangu kwa ajili yako. Bwana unayenitazama, unayenisikiliza kwenye video hii, uliyetenga muda wako kuweza kukaa pamoja nami na kuweza kujifunza neno hili chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Hizi ndo baraka zangu, haya ndo maombi yangu, na mimi naachilia baraka hii iwe juu yako. Nachoachilia kwamba ni hiki: Bwana akubarikie unayenisikiliza na kunitazama. Bwana akulinde na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili unayenitazama na kunisikiliza. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani wewe ndugu unayenisikiliza na kuniangalia. Na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani siku zote za maisha yako unayenisikiliza na kunitazama. Na ndivyo mtakavyoweka jina la Mungu juu ya wana wa Israeli au juu ya Watanzania au juu ya wanaokuwa wananitazama, nami nitawabariki na Mungu aweze kukubarikia. Mungu nasema asante. Kabla ya kuweza kumaliza somo hili, kuna mambo machache ambayo nataka kueleza kama endapo sehemu ya kuhitimisha, ili uweze kupata hatua kwa hatua Jambo la kumshukuru Mungu ameweza kutufikisha mahali hapa, angalau nimeweza kuachilia kile ambacho kwa amekeka ndani ya moyo wangu. Jambo la kwanza ni swala la maswali. Okay, manake kuna sehemu au kuna kipindi cha maswali. Siko na wewe live au uso kwa uso, niko na wewe kwamba kwa kutumia njia ya mtandao, lakini Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe hapo ambapo ulipo. Ninachotaka tu kusisitiza kwamba kwenye semina hizi tunampa ndugu mtazamaji au anayesikiliza au Mkristo asiye Mkristo, aliyeokoka ambaye hajaokoka, nafasi ya kumuuliza Roho Mtakatifu maswali, na pia anaweza akatuuliza sisi maswali tukayapeleka mbele za Mungu akatupa majibu, tukakupa au tukakusaidia kujibu kulingana na somo tulilokuwa tumejifunza. Maana kama endapo ningekuwa na wewe uso kwa uso hapa, ningekupa nafasi ya kuweza kuuliza maswali juu ya somo tulilokuwa tumejifunza ili niweze kupata ufahamu ya kwamba umeelewa somo la mbingu tatu au bado uko kwenye zile mbingu saba ambazo umekuwepo ukiziombea na kuzitafakari na kuzijua siku hadi siku. Sasa maana yake ukisoma kwenye Mwanzo sura ya 15 mstari wa 4 mpaka wa 18 inatuonyesha msisitizo wa mtoto wa Mungu kumuuliza baba yake aliye mbinguni maswali. Hii ni habari ya Ibrahim baada ya Mungu kuweza kujitokeza. Maana yake ngoja nikusomee hii mistari vizuri ili uweze kupata msisitizo, kwa sababu ni semina yetu ya kwanza. Kwa tamani sana kujenga msingi mzuri uweze kuelewa. Uwe unaandaa maswali na uliza hayo maswali kwenye comment sections ya video hii, na Mungu anaweza, naamini kabisa kwamba Mungu atakupa majibu na itaongeza ufahamu wako. Sasa nataka kabla sijaanza kusisitiza kuuliza maswali, naomba nikusomee mistari kadhaa ambayo na mimi Mungu alinipa na naitumia pia katika kujifunza neno la Mungu hatua kwa hatua, kidogo kidogo. Sasa angalia pia maana yake maneno aliyokuwa anasema Mwanzo 15 mstari wa 4, nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Huo sina na haja na mstari wa 6 hapa, natafuta mstari wa 6. Akamwamini Bwana, huyu ni Ibrahim, akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Akamaliza hilo jambo, akazungumza, akamaliza. Mstari wa 7 natafuta pale. Kisha akamwambia, mimi, huyu ni Mungu, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uri wa Wakaldayo nikupe nchi hii ya Kanaani ili uirithi. Nchi ya Kanaani haipo pale, lakini nimeongezea ili uirithi. Hasa angalia manake kwamba Ibrahim alimuuliza Mungu swali. Hakumuuliza mtu, hakumuuliza mke wake Sarai, hakumuuliza kwamba labda si ndugu yake Lutu, hakuuliza watoto wake au hakuuliza watu wafanyakazi wake, hapana. Manake kwamba kwa sababu kuna mfanyakazi wake pale ambao Biblia inasema Eliezeri, hakumuuliza hilo swali. Akamuuliza Mungu, akasema, "Ee Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi?" Alafu ikawekwa alama ya kuuliza. Manake ni kitu gani? Ndani ya Kristo tuna uwezo au tuna nafasi ya kumuuliza Mungu maswali yanayohusu mambo yetu, yanayohusu hata somo hili. Nenda mbele za Mungu, muulize kwamba Mungu, sijaelewa, naomba unipe ufahamu tena, naomba uniletee mafundisho mbalimbali, naomba upanue hili somo ndani ya moyo wangu, nielewe mbinguni kuna nini, kuna vitu gani vilivyofichwa, kuna baraka gani ambazo ziko sijaweza kuzipata katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukisoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25 mpaka wa 34 pale, nataka kusisitiza tu kwamba juu ya umuhimu wa kuuliza maswali. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25 mpaka 34, tutapata kitu kikubwa pia pale. Neno la Mungu linasemaje? Hii ni habari ambayo wakati Paulo, mtume Paulo alikuwa amefungwa katika gereza, ghafla usiku wa manane wakaanza kupiga chorus na kuimba na kumwimbia Mungu nyimbo za kumsifu pamoja na pia kuomba. Ghafla misingi ya gereza ile ikatikisika. Ngoja nikusomee kidogo, labda umesahau. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Hasa wafungwa wengine ambao wanawaza kwamba kwa nini wamefungwa, wamefanyaje, wameonewa, wametenda au kwa jinsi gani. Wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Mstari wa 26. Matokeo yake sasa, uimbaji unaomgusa Mungu, matokeo yake ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Bwana Yesu asifiwe. Hasa angalia, kuna mlinzi, mstari wa 27 anasema yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga wake akataka kujiua, akizani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Sasa angalia mstari pale wa, natafuta mstari wa 30. Mstari wa 30, huyu ni mlinzi anaongea sasa baada ya mambo fulani kuweza kutokea hapo na amani kakaa, hakuna mfungwa wote aliyekuwa amekimbia. Lakini Lakini Mungu alijidhihirisha kwamba nimekuja huku gerezani na kuna mtu namfuatilia ambaye ndio huyu mlinzi. Sasa angalia mstari wa 30, Matendo ya Mitume 16 mstari wa 30. Kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Huyu mlinzi hakumuuliza Yesu, hakumuuliza Roho Mtakatifu, hakumuuliza Mungu. Au kwa namna nyingine alikuwa anamuuliza Mungu, anamuuliza Roho Mtakatifu, anamuuliza na Yesu. Amesikia habari za kuokoka, lakini manake kwamba hakuwa na network ya kumuuliza Mungu moja kwa moja. Akaamua kwamba nyinyi nilikuwa nawasikia mkiomba na kumwimbia Mungu wenu huyu mtakatifu. Je, nifanye nini ili nipate kuokoka? Sasa angalia jibu ambalo Paulo na Sila waliweza kumpatia. Wakamwambia, muamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni swali la muhimu. Watu wanaweza kumuuliza Mungu maswali kupitia kwa watumishi wake. Hiyo ndio pointi niliyokuwa nataka kukupa. Manake alikuwa na swali. Sio Paulo alimuuliza swali, bali yeye ndiye aliuliza swali kwamba nifanye nini nipate kuokoka. Naye Paulo akajibu kwa nguvu za Roho na msaada wa Roho Mtakatifu kwamba muamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Sio tu peke yako, pamoja na nyumba yako. Na ukiona pale, ukiendelea, mtu endelee, kwa sababu ni habari nayo naipenda. Wakamwambia neno la Bwana kama ninavyokuambia na sisi hapa, yeye na watu wote walio humo nyumbani mwake. Afu mstari wa 33, akawakaribisha saa ile ile walienda ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo. Akawaleta juu nyumbani kwake. Haya mambo ya usiku yanafanyika. Akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu, maana yake amekwisha kuokoka. Pointi yangu ya msingi kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa 7 mpaka wa 18 inaonyesha kwamba unaweza kumuuliza Mungu maswali direct, unaweza kuwasiliana mbinguni direct, na mimi naweza kumuuliza Mungu maswali direct. Lakini pia njia nyingine ambayo Mungu ametupa ya kuweza kupata ufahamu ni hii ambayo nakuwa naiona. Unaweza kumuuliza maswali manake mtumishi wa Mungu, mchungaji, mwalimu, nabii, mwinjilisti, mtume, mwombaji, mtumishi wote wa Mungu ambaye ameokoka, baba yako, mama yako, rafiki zako, unaweza kauliza maswali na kunamuuliza Mungu kupitia kwao. Kwenye ukurasa huu, kwenye mfumo huu wa semina hizi, kuna kipindi maalum kabisa muhimu, kwa sababu ni msisitizo ambao Mungu amenipa ninapojifunza juu ya ufalme wa mbinguni binafsi. Mungu ananipa nafasi ya kumuuliza yeye maswali na yeye ananiuliza maswali. Kwa hiyo ni darasa kamili. Kwa na mimi ninachotamani na kilichowekwa ndani yangu na huduma iliyowekwa ndani yangu ina pande kubwa mbili, kwamba nitakufundisha neno la Mungu ambalo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini nitakupa nafasi ya wewe kuuliza maswali ili wote tupanuke katika kumjua Mungu, kwa sababu kusudi la mimi kuwepo, kusudi la mwalimu kuletwa kwenye maisha yako ni kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu ili kazi ya huduma iweze kutendeka. Hiyo nini? Waefeso 4:11 mpaka 18. Kwa maana kwamba ngoja nikusomee hiyo mistari ili uweze kufahamu vizuri huduma hizi zinavyofanya kazi. Sasa unaweza ukachanganyikiwa ukasema kwamba mimi bwana na mchungaji wangu, kuna vitu unaweza usipate kwa mchungaji viko kwa mwalimu. Na mimi bwana mwalimu wangu, na vitu unaweza usipate kwa mwalimu unaweza kupata kwa mwinjilisti. Mimi bwana mwinjilisti wangu, na vitu unaweza kupata kwa mwinjilisti mpaka kwa nabii. Mimi bwana na nabii wangu, na vitu huwezi kupata kwa nabii mpaka kwa mzee wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia hapa Waefeso ngapi? 4:11 inasema hivi: naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji, na wengine kuwa walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo kazi yetu, kusudi langu la Mungu kuniita, maana yake ni makusudi matatu hapa ametajwa, ambao na mimi natamani Mungu anisaidie kuweza kuyasimamia. Kusudi la kwanza, maana yake kwamba nasema na kwa kusudi la ni wakamilishe watakatifu. Kusudi la pili, hata kazi ya huduma itendeke, maana yake watu waendelee kuokolewa na kuweza na zizi la Mungu liweze kuongezeka, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kazi yangu ni kujenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumia nafasi, tumia sehemu ambayo imeandikwa comment section. Lakini pia natamani kuweza kutoa manake email yangu, email address yangu, ili uweze upate nafasi ya kuweza kunitumia maswali ambayo haina maana. Kumbuka kwamba nataka tu kusema hili, Olenjolai hajui kila kitu kuhusiana na mambo ya mbingu au kuhusiana na ufalme wa mbinguni, ninajua tu kwa sehemu. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini niko tayari kushare na kwamba kushirikisha kile ninachokuwa nakifahamu, na kama Mungu ameniruhusu kuweza kushirikiana na wewe. Kwa nitumie maswali yako kwenye anwani hii ambayo inaitwa email address olenjolaimoko@rocketmail.com. Kwa tuma maswali yako na mimi nitajitahidi kadri nitakavyoweza kukujibu kwa neema ya Mungu. Kwa olenjolaimoko@rocketmail.com. Tumia maswali yako kuhusiana na somo tulilokuwa tumejifunza hatua kwa hatua, tutaendelea kujifunza, kuendelea kujifunza kadri Mungu anavyokuwa anaweza kutusaidia. Lakini pia unaweza kutumia sehemu ya comment section, kwamba ukiangalia kwenye video yako kwa chini hapa kuna mahali pameandikwa comment, unaweza ukauliza. Lakini kama una swali binafsi sana ambalo hutaki, kwa sababu hii wataona watu wote wanaotazama video hii. Kwa kama una jambo lako au una swali lako ambalo labda ni confidential, basi niandikie kwenye email address, nitaona tu mimi pamoja na Roho Mtakatifu, na nitajitahidi kadri ambavyo Mungu atakavyoweza kuniongoza kwenye email address inaitwa olenjolaimoko@rocketmail.com. Sasa naomba nikuachie swali pia, kwa sababu manake nitakuuliza maswali na utaniuliza maswali hatua kwa hatua, na maswali yote ni kwa ajili ya kuweza kujenga mwili wa Kristo, tujengane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna kipawa, kuna sehemu ya mkate umepewa, kuna sehemu ya mkate na mimi nimepewa. Swali la kwanza, swali la leo au swali la nyumbani au kazi ya nyumbani au homework ya kwanza kabla hatujakutana kwenye siku nyingine ya pili ya semina hii ikiendelea. Roho Mtakatifu akusaidie kujibu swali hili. Kibibilia, mbinguni ni makao makuu ya Mungu wetu. Manake Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu na malaika zake watakatifu. Swali ni hili. Je, kibibilia makao makuu ya shetani au ibilisi yako wapi? Hilo ndo swali. Kibibilia. Kwa swali ni kwamba kibibilia, sio kidini, kibibilia. Kibibilia, je, makao makuu ya ibilisi au shetani yako wapi? Kama ya Mungu yako mbinguni, je, ya ibilisi yako wapi? Kibibilia manake lazima unipe mstari au uwe na mstari wa kujibu hilo swali, sio tunanijibu kutoka hewani. Ndio maana kibibilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndo kazi ya nyumbani uweze kuifanya. Na sasa manake naomba tuweze kufanya jambo lingine ambalo la msingi tuweze kuweza kukamilisha, na manake kwamba hilo ndo swali ambalo la msingi sana, la msingi sana. Basi naomba kwamba tuweze kupata nafasi sasa ya kuweza kumshukuru Mungu wetu kwa matendo makuu aliyokuwa ameyafanya katika semina hii. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kunipa nafasi hii ya kuweza kuleta neno la Mungu kwako kwa njia hii ya mtandao wa internet, na natamani sasa tuweze kupata nafasi ya kuweza kumshukuru Mungu na kukusisitiza uendelee kuwashirikisha watu wengine juu ya neema hii, na pia tuendelee kujiunga pamoja kwenye semina hizi. Nitakuwa natoa pia nafasi kadri Mungu atakavyokuwa amepangilia nafasi ya kutengeneza na Yesu, kama endapo hujapata hiyo nafasi au ulipata ikapotea, lakini tutakapokuwa tumeimarishana. Kimsingi kwamba kwenye semina hizi nitakuwa nafanya mambo kwa imani sana, na ninapozungumzia kwamba kwa imani, kwa kusimamia mistari ya kutoka kwenye Biblia. Basi nachotamani sasa kwamba tuweze kupata nafasi pamoja mimi na wewe tuweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya kwanza ya semina neno la Mungu, na nikutangazie pia kwamba siku ya pili ambayo itakuwa ni siku ya inayofuata baada ya leo tarehe 6, manake 6 jumlisha 6 itakuwa tarehe 12 wakati wa usiku, ambayo wao utaita usiku wa Jumamosi, lakini sisi tunaita usiku wa Jumapili, ndipo ambapo semina au siku ya itakapoendelea siku ya pili. Kwa sasa Mungu ametupa utaratibu wa kuendelea nao mara moja kwa wiki, na tunachotamani kwamba nguvu za Mungu ziweze kujidhihirisha na tuweze kuitumia hiyo nafasi ambayo Mungu ametupa mpaka pale atakapokuwa amebadilisha. Hasa tupate nafasi ya kuweza kwenda kumshukuru Mungu. Naomba tuweze kuomba. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuja mbele zako sawa sawa na Zaburi ya 136 mstari wa kwanza mpaka wa 26. Umesema kwamba tukushukuru Bwana kwa maana tukushukuru Bwana mabwana kwa maana fadhili zako zadumu milele. Umesema kwamba tukushukuru Mungu wa miungu kwa maana fadhili zako zadumu milele. Umesema kwamba tukushukuru Mungu uliye mbinguni ambao makao yako makuu kwa maana fadhili zako ni za milele. Nami nakuja mbele zako kama mtumishi wako kwa unyenyekevu nikisema asante.
Asante kwa nafasi ile umenipa. Asante kwa ndugu anayekuwa ananitazama. Asante kwa kusema neno lako. Asante kwa kunifundisha siri hizi. Asante kwa matendo yako makuu. Asante kwa uponyaji wako utakao unapitisha kupitia katika neno lako hili. Asante kwa kuishwa tena upya katika neno hili, Mfalme amani. Asante kwa maana wewe ni Mungu uliye kwa mwaminifu. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye amekaa pamoja na sisi. Asante kwa maana unatuhudumia na kutuondolea kila aina ya magonjwa ambayo sio makusudi yako, Mfalme amani. Asante kwa maana kwa umetufundisha juu ya baraka zako zinazopatikana pale tunapoachilia zaka. Asante kwa kila kitu ulichotufundisha. Asante kwa kutuondolea pia upotofu wetu uliokuwa nao wa kufahamu ya kwamba kuna mbingu saba na kuzitumia. Asante kwa maana umeweza kuongeza imani yetu na uwezo wetu na ufahamu wetu katika eneo la mbingu. Mungu, asante kwa maana umetufundisha hatua kwa hatua, umetutengenezea msingi huu. Asante kwa neno lako. Asante kwa kutupa nafasi ya kuweza kuachilia sadaka mbele ya madhabahu yako. Asante kwa maana wewe ni Mungu uliyekuwa mtakatifu. Tunakushukuru na kurudishia sifa zote. Mungu, nasema asante kwa huyu ndugu aliyenitazama. Asante kwa yule pia ambaye ameweza kutusambaza ujumbe huu. Asante kwa yule ambaye ameweza kuniombea, Mfalme amani. Asante kwa yule ambaye ameweza kuniinua kwa ajili ya kuweza kuniombea. Asante kwa ajili ya uwezo wako. Asante kwa ajili ya neno hili unalotuma katika nchi ya Tanzania. Asante kwa ajili ya msimu mpya ambao umenipa na umeweza kumpa ndugu mtazamaji. Asante kwa maana nguvu zako za kwenda kujidhihirisha Bwana ndani ya maisha yake, ndani ya kazi yake, ndani ya masomo yake, ndani ya fikra zake, ndani ya mipango yake, ndani ya biashara zake Bwana. Mungu nakwenda kujidhihirisha na kujitukuza na kutawala, kwa maana wewe ni Mungu uliye kwa mtakatifu. Mungu nakushukuru na kurudishia sifa zote na utukufu, wala mimi sistahili. Naachilia zile baraka ambazo uko umenipa katika maisha yangu kwa ajili ya mtu wako na mtumishi wako apate na kunufaika zako nazo e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme amani. Mungu nakushukuru kwa uaminifu wako na utukufu wako, na kabisa tena moyo wangu na nafsi yangu. Najua kwamba yule ibilisi kwamba amekasirika kwa ajili ya semina hii ya siku ya kwanza. Mungu, nachoomba e Bwana upate kwenda kumshughulikia na kwenda kumfukuza na kwenda kumwangamiza na kumtoesha katika fikra na katika maisha na katika mazingira yetu Bwana. Mungu, ufalme wako upate kuja mahali hapa na kupata kwenda kutawala katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Bwana. Amen. Asante sana kwa Mungu kwa kuwa pamoja na mimi. Mungu wangu aweze kubariki sana. Naomba uendelee kukaa katika maombi kwa ajili ya semina na siku nyingine. Endelea kujifunza pia chini ya walimu wengine na chini ya wachungaji wengine na wainjilisti na wazee wa kanisa. Kumbuka tu kwamba Biblia ni pana, kuendelea kujifunza na kujifunza na kujifunza. Hakuna mwisho wa kujifunza Biblia. Ni kitabu kimoja kizuri sana ambacho ningetamani uweze kusoma kuanzia sasa mpaka siku utakapoondoka huku duniani. Basi Mungu wangu aendelee kutunza mpaka atakapoonana tena. Asante sana. Mungu aweze kubariki. Mungu wangu akubariki sana na sana na sana na sana mpaka atakapoonana tena siku nyingine. Ni mwalimu wako au ni mwalimu mtumishi wa Mungu Olenjolai Moko. Mungu akubariki sana. Amen.